Jingine muhimu ambalo wana OSHA mmeweza kulifanya na management yenu yote kwa pamoja, hii ni sekta muhimu sana katika dunia yote ile iwayo. Wengi huwa wanafanya investment za nyumba, investment za infrastructures zingine, lakini investment ya kwanza katika taifa lolote linalokuwa ni investment kwa watu. Human resource ni muhimu mno na human capital ni muhimu sana ili watu waweze kufikia kwenye hata uchumi mwingine tunaozungumzia. Na kama mlivyokwisha sema kwamba leo taifa limeingia kwenye uchumi wa kati, maana yake kama hakuna uwekezaji wowote unaofanywa kwa binadamu anayepaswa kuwa chachu sasa ya kukimbiza huo uchumi kufikia kwenye uchumi wa kati, maana yake hatuwezi taifa letu kulifikisha hapo. Kwa hiyo human capital kwenye development ya jambo lolote ni muhimu sana kuliko hata financial capital, physical capital na mambo mengine mengi ambayo yapo katika ulimwengu wetu. Wewe mtumishi ama mfanyakazi utakapoumwa, maana yake kwa namna yoyote ile production lazima itashuka. Na inaposhuka production, maana yake ni kwamba fedha nyingi zitakwenda kutibu watu. Sasa kumbe usalama wa afya za wafanyakazi na hasa sehemu za kazi ni jambo la msingi sana ambalo sisi kama wafanyabiashara, kama waajiri na kama waajiriwa tunapaswa tuyaelewe hayo kwa pamoja sana.
Kwamba ujio wetu huu ni mwendelezo tu wa shughuli zetu za kufanya program za awareness kwa nchi nzima, kutoa uelewa wa masuala ya usalama na afya kwenye maeneo ya kazi. Lakini kuna program maalum ambayo tumeshaanza kuitoa katika maeneo mbalimbali, lakini tukasema tusisahau kuja jijini Mbeya tuweze pia kuweza kuzungumza na wafanyabiashara hawa, kwa sababu mimi nimekuja miaka 2 iliyopita. Mabadiliko ambayo nayaona ya jiji hili ni makubwa sana. Kwa hiyo kasi ambayo inakwenda, tunafikiri ni vema vile vile tukaja tukazungumza nao, kwa sababu swala la usalama na afya mahali pa kazi ni jukumu letu sisi sote, na kwa kasi hii tunajua kabisa inaweza ikawa lina zoezi hili lina manufaa zaidi kwa wawekezaji hawa katika jiji letu la Mbeya.
Kingine ambacho tuliona ni kwamba manufacturing ndo wanaoongoza, kwa mfano na 68%, 68.4% ya cases zote ambazo zimetokea. Of course this is obvious kwa sababu manufacturing ndo wanaajiri watu wengi sana kucompare na hizi industry nyingine. Alafu inafuatiwa na construction. Construction hii iko vulnerable kwa sababu ya mazingira yao. Kwanza idadi ya wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye construction sio wengi kiasi hicho, lakini inashika nafasi ya pili ambao tuliona kwamba ni 153 katika hizo kesi zilizotokea.
Kwa hiyo kiujumla mafunzo haya yameleta manufaa sana kwa wafanyabiashara, na hali kadhalika katika hili swala la Vision Zero ambalo kwa ufafanuzi mfupi ni kwamba tuwe na utaratibu kwamba tusiwe na ajali kabisa za wafanyakazi, zero accidents. Hili ni jambo muhimu sana na linawezekana.
Okay. Kwa majina naitwa Yasinta Kwavava, mimi ni afisa afya na usalama kiwanda cha saruji Mbeya. Naishukuru OSHA pamoja na WCF kwa kuendesha warsha hii ya Vision Zero, ambapo sisi kama wafanyabiashara, makampuni tumejifunza ukiimplement Vision Zero katika eneo la kazi, eneo lako la kazi linakuwa salama kwa wafanyakazi wako, wakandarasi pamoja na wasafirishaji wako wote. Kwa hiyo nilikuwa ninapenda kuishauri OSHA iendelee kufanya hizi warsha mara kwa mara ili kutuweka salama sisi pamoja na wafanyakazi wetu pamoja na wakandarasi na wasafirishaji. Asante.